Sakata la mchezaji Prince Dube kutoka nchini Zimbabwe kwa siku za hivi karibuni kama vile lilikuwa limekaa kimya kidogo, watu walikuwa hawalizungumzii, lakini sakata hili linaendelea kimya kimya, chini kwa chini, na taarifa ambazo tumezipata na zinaripoti kwamba Dar es Salaam Young Africans na wao tayari wameamua kujitosa kwenye kusakata au kuisaka sahihi ya mchezaji Prince Dube, na gazeti au Times FM wao wameweza kuandika kwamba Yanga wajitokeza rasmi kwenda kwa Dube. Yanga wajitokeza rasmi kwenda kwa Dube. Uongozi wa klabu ya Yanga umetuma ofa kwenda Azam FC kwa ajili ya kumhitaji mshambuliaji wa timu hiyo Prince Dube. Yanga wapo tayari kuvunja mkataba wa mchezaji huyo kwa dau la shilingi milioni 512 huku wakitaka kulipa ada ya usajili kwa awamu mbili. Tayari Dube alishawasilisha ombi la kutaka kuvunja mkataba na Azam FC huku akidai mfumo mbaya wa uongozi. Kwa hiyo ndio taarifa kama mlivyosikia mfuatiliaji wa Home of Sport kwamba Prince Dube anataka kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC na kuweza kujiunga na timu ambayo anaitaka. Tunajua Azam walitoa taarifa rasmi kwamba vilabu ambavyo vinamhitaji ni klabu ya Al Hilal kutoka nchini Sudan pamoja na klabu ya Simba, lakini kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti nao wameweza kuandika Dube ang'oa kifaa Azam, Yanga yatumia akili kubwa, ofa ya Simba ya pua ya andikiwa barua nane asusa. Dube amekaa Azam kwa miaka mitatu na nusu. Katika kipindi hicho Azam FC amekuwa akitumikia kipindi hicho ambacho Prince Dube alikuwepo hapo. Milioni 700 dau la kumuuza Dube lililowekwa na Azam FC. Azam tunajua wao walitangaza kwamba milioni 700 ndio dau pekee ambalo linaweza kumuoa Prince Dube ndani ya kikosi cha Azam FC. Lakini wakasema Simba wamepeleka ofa na bado akaendelea kukaribisha ofa zaidi. Na tunajua maneno ambayo Prince Dube aliweza kutamka kwa uongozi wa Azam, na ambacho ni kitu ambacho Azam hawezi kuruhusu kuendelea na mchezaji huyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinasababisha aweza kutamka maneno mabaya sana kwa siku zozote aweze kuendelea mtu kuendelea naye. Kwa watu wakasema kwamba waweze kumwachia, lakini Azam wao wanataka kumwachia kwa mchezaji huyu kuweza kufuata protocol zote ambazo za kimisingi ambazo Azam wenyewe wamejiwekea, na kama kuna pesa hizo za kuvunja mkataba, yeye mchezaji anachotakiwa ni kuweza kutoa hizo pesa ili aweze kuwa uhuru kuweza kujiunga na timu ambayo yeye anafikiria ni timu nzuri kwa upande wake, inaweza kumsaidia zaidi. Kwa ndio hivyo issue ya Prince Dube, Dar es Salaam Young Africans ameshajitosa rasmi kuwania, wanaipata sahihi ya mchezaji kutoka nchini Zimbabwe. Kikubwa tu mfuatiliaji wa Home of Sport, endelea kutufuatilia sisi The Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi The Home of Sport tunakuhakikishia kwamba tutakupa habari ambazo ni za ukweli na za uhakika kutoka nchini Tanzania ambazo ni kuhusiana na michezo. Asante sana kwa kuipa thamani The Home of Sport, na usisahau kuweka notification on ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu.